Moto unaowaka.
Ndio.
Watu wakiokota nyayo za miguu yetu, wakitaja ya kwamba nimeokota nyayo za mchungaji Makunja, jina langu likitajwa, moto unawaka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipokuwa rohoni, wanajifunzia kwako hata kuroga. Hebu tujaribishe kama hii ya miguu kweli huwa inafanya kazi. Wanaokota nyayo za miguu yako, au uko rohoni, wanatupa tu kapepo fulani kazembezembe tu kana kudondosha. Viko vipepo vingine vizembe vizembe, vipepo vya hasira tu, narushiwa tu kapepo ka hasira kana kudondosha. Yesu asifiwe. Mwenzako anapambana na majini huko, wewe unapambana na kapepo ka hasira. Yesu asifiwe.
Amen.
Una hasira paka unatetemeka, una hasira yani paka unatetemeka. Mimi ako ni kapepo kazembe tu kamekushinda na wewe. Sasa ukishindwa na kapepo ka hasira, alafu tunamsimamisha hapa mkuu wa giza mwenye mamlaka hapa Ibora, utasimama mbele yake?
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Biblia nafundisha vitu gani hapa? Nafundisha ukombozi wa miguu ya wanadamu, kwamba Yesu Kristo wakati anatoa damu katika miguu, lengo lake lilikuwa ni nini? Alitaka kukomboa miguu yetu sisi, hatua zetu sisi. Watu, nikifundisha miguu nafundisha hatua. Unaelekea wapi? Unaelekea kushoto au unaelekea kulia? Unaelekea kanisani au unaelekea kilabuni? Unaelekea kwenye maombi au unaelekea kwenye masengenyo? Kwa sababu wako watu wanatoka kwenye nyumba zao wanaenda kusengenya jirani zao. Wakati wengine wanatoka kwenye nyumba zao wanaenda kanisani kwenye maombi, yeye anatoka kwake anaenda kwa jirani kusengenya. Mwelekeo wa miguu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikifundisha ukombozi wa miguu, nafundisha hatua zako zinakuelekeza kwenda wapi. Unaelekea kushoto au unaelekea kulia? Unaenda kwenye hatari au unaenda kwenye salama? Miguu ya mtu inamuongoza aende kwenye hatari au aende kwenye salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusoma Isaya 52:7.
Isaya 52:7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
jinsi ilivyo mizuri juu ya milima,
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima,
miguu yake aletaye habari njema.
miguu yake aleta habari njema. Sikiliza.
Yes.
Nimalizie.
Yeye aitangazaye amani,
Yeye aitangazaye amani,
aletaye habari njema ya mambo mema.
aleta habari njema ya mambo mema. Sasa angalia Isaya anasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima. Asemi sauti. Angalia hapa ninapozungumza ninatoa sauti, miguu yangu haizungumzi. Lakini angalia Isaya anaposema, anasema jinsi ilivyo mizuri miguu ya mtu apelekaye habari njema. Maana angalia, nimefika hapa kwa sababu nina miguu. Nitaondoka hapa kwa sababu nina miguu. Maana angalia, ninatangaza habari njema, habari ya ufalme, habari ya Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina miguu. Na Biblia inasema miguu yangu imekuwa mizuri kwa sababu ninaleta habari njema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia, tunapotangaza habari njema, Mungu anaona ni kitu gani chema, ni kitu gani kinahesabiwa haki. Miguu ambayo inapeleka habari njema, anasema ni mizuri. Manake miguu ikishakombolewa ikapeleka habari njema, badala ya kwenda kusema umbea, badala ya kwenda kusengenya, unaenda kusema habari za Yesu. Badala ya kwenda kutoa habari za uongo usio na uhakika nazo, unaenda kutoa habari za ukweli ya kwamba Yesu yu hai, Yesu anaishi.
Amen.